Naitwa Pius Warikoi, ni one of the director wa Silent Ocean kwa upande wa USA. Niko hapa kuwaelezea zaidi kuhusu huduma ambazo tunazitoa kwa upande wa USA kuleta mizigo kuja Tanzania. Kuna huduma za meli na pia kuna huduma za ndege. Ndege kawaida inachukua siku 7 mpaka kupata mizigo yako, na hizo tarehe kawaida tunafanya katikati ya mwezi na pia mwisho wa mwezi. Tuna consolidate mizigo ya wateja mbalimbali, tunatuma, tuna clear, then wanakuja kuichukua kwenye ofisi zetu zilizoko Lumumba pale Kariakoo, headquarters za Silent Ocean. Upande wa ndege ni vizuri mteja akituambia ni kitu gani anataka kutuma ili sisi kuweza kujua kwamba inawezekana au haitawezekana, kwa sababu kuna vingine kutokana na restrictions za airline inakuwaga sio kitu ambacho tunaweza tukafanya. Mfano mzuri, naweza nikatoa simu ambayo ni used. Mteja wa kawaida anaweza akasafiri nayo kwenye ndege bila shida, lakini ikienda kwenye cargo, simu used hawazikubali kwa sababu ya lithium batteries. That's just one example. Inawezekana kuna vitu vingine. Kwa hiyo ukitupa details za mzigo wako wa ndege, sisi inakuwa rahisi kukujibu kwamba inawezekana, na kama inawezekana rate yetu sisi ya kuleta mpaka kuclear ni shilingi ngapi. As of now rate yetu ya ndege ni $25 kwa kg. But again, don't quote us kwenye hii kwa sababu wewe inabidi utupe information ili sisi kuweza kukujibu kwamba tunaweza kusafirisha mzigo wako kwa shilingi ngapi na kuweza kutoa kwa gharama iliyo nafuu. Upande wa meli kawaida ina average miezi 2 mpaka mteja kupokea mizigo. Tuna consolidate mizigo ya wateja, tunatuma makontena kuleta Tanzania, na rate ya meli general kawaida ni $25 kwa cubic feet. Sasa inategemea ni mzigo wa aina gani. Pia kuna items nyingine ambazo zina prices ambazo tumeshazi establish. Mfano kwenye TV, ukishatupa inches ngapi za TV, ni rahisi kuambia kwamba tunaweza tukaisafirisha na kuclear kwa shilingi ngapi. The same thing goes kwenye mafriji, majiko, magodoro. Kuna vitu ambavyo vina specific price, lakini kama unaweka kwenye maboksi, rate yetu sisi inaanzia $25 kwa cubic feet. Kama unaweka kwenye mapipa, rate inaanzia $350 kwa pipa. Upande wa Tanzania kwenye clearance, ni vizuri kudescribe vitu gani umeweka ndani ya pipa au ndani ya boksi, kwa sababu tuwezi kusema tu ni pipa lina mixed item. Sasa ukisema unaweka pipa umesafirisha diamonds, rate ya diamonds labda iko juu. Kwa maana hiyo kodi mimi siwezi kusema nasafirisha pipa zima kwa $350, au umesafirisha pipa umejaza iPhones, siwezi kusafirisha pipa na kuclear kwa 350. Kwa hiyo description ya mzigo wako ina dictate pia bei gani tunaweza tukakupa kwa pipa. Tukisha clear kwa upande wa meli, watu wanachukua mizigo yao Sokota kwenye godown zetu, na malipo kwa upande wa service zote mbili unaweza ukafanyia Marekani au unaweza ukafanyia Tanzania. Invoice itakayokupa itakuwa inakuonyesha zaidi maelekezo jinsi gani ya kuweza kutulipa. Afrika sasa hivi sidhani kama kuna any competitor ambaye anatukaribia, wataweza kutukaribia. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wengi, muendelee kuongezeka, huduma zetu zina guarantee, mizigo inafika salama kwa wakati na wengi wanafurahia sana huduma zetu. Kwa hiyo karibuni sana.